Rolinga na mimi sijawahi kumuonaga, lakini mmoja wa watumishi ambao nawapenda sana. Una kiu, anafundisha, unaona kabisa ana kiu watu wake wamuelewe nani? Mungu. Rolinga. Sijawahi kuona naye hivi uso kwa uso. Lakini ni mmoja wa watu ambao nikikaa nyumbani nikitulia, channel nazoziangalia. Inaitwa ile channel yake ile. Nasahau ile. Haleluya TV. Huwa namwangaliaga sana. Mwingine mwanae Malisa wa Mwanza. Kwa nini ukimsikia anafundisha sana yule wa Mwanza yule. Anafundisha sana. Napenda watumishi wanaopenda hata kama ana mbwembwe zake, lakini unakuta amestick kwenye kufundisha. Kuna mwingine mmoja anaitwa RG Miemu, sijui TV yao. Napenda kuja jamaa anafundisha, mwinjilisti yule. Unaona kio fundisha, tumeitwa tufundishe, tuhubiri watu wajue kweli. Vitu vingine Mungu atavileta tu. Hata nani yule WRM nani anaitwa Suguye. Kuna namna, kuna wakati ana ubinadamu unaingia. Lakini ni mwalimu mmoja mzuri sana. Ila kuna wakati anaweza kuingia kwenye mbwembwe kwa sababu ndio watu, lakini mwalimu mmoja mzuri sana, ni mmoja wa watumishi ambao nawaangalia. Kwa TV inaitwa Shilo. Naangaliaga. Kwa TV inaitwa nini sijui. Mpya mpya siku zimeingia. Napenda mafundisho, TV za nje na mafundisho. Biblia inasema apendaye maarifa, apenda kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiza mtu ambaye hata tafsiri yake ya Injili inakupa neema. Sio tafsiri ile ile. Toka unazaliwa mpaka huyo Roho wa Mungu ameishiwa. Ulimwengu zako unaelewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Naomba andika ya nne haraka haraka, utaandika tu maandiko utasoma nyumbani. Ya nne sasa, kwa sababu baraka ikidhihirika inainua viwango vya imani na tumaini. Baraka ikidhihirika inainua viwango vya imani na tumaini. Isaya 40 aya 29 mpaka 31. Andika Yeremia 17 aya 7 mpaka ya 8. Zaburi ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 3. Zaburi ya 119 aya ya 2. Rudia ya maandiko. Isaya 40 aya 29 mpaka 31. Yeremia 17 aya 7 mpaka ya 8. Zaburi ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 3. Pia na watu wapya wenye ufunguo wa malango ya baraka zako. Ufunuo 3 aya 8. Ufunuo 3 aya 8. Ombi namba 2. Omba hekima ya kuweza kusimamia mambo yako, mipango yako, kazi zako. Omba hekima ya kuweza kusimamia mambo yako, mipango yako, kazi zako. Mithali 21 aya 5. Mithali 21 aya 5. Haya ni mambo ya kusimama nayo wiki ijayo jamani. Hata kama haujafunga lakini kuna kanuni za kufunga utafuata. Mithali 21 aya ya 5. Ombi namba 3. Kataa roho ya umaskini. Kataa roho ya umaskini. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya ya 8. Kataa roho ya umaskini. Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya mambo yote, atuchukulia mizigo yetu. Kwa hiyo kataa umaskini. Ombi namba 4, kataa roho za madeni. Wagalatia 3 aya 13. Maana yake Yesu amefuta madeni yote. Mkabidhi Yesu atembee kwenye njia yako. Kataa roho za madeni. Pale unapodaiwa, Wagalatia 3 aya 13. Pale unapodaiwa au kudai, hakikisha unalipa, lakini hakikisha unaweka agano na Mungu, roho ya madeni isikufuatilie. Na ukikopa iwe kwenye msingi, mkopo wako unaokopa 15% sio mali yako. Peleka kwa Mungu kabla hujagawa chochote, utakuja kunielewa baadaye. Namba 5, jitamkie baraka katika mambo yako yote. Jifunze kujitamkia makuu. Baraka ni kujitamkia mambo nini? Mambo makuu. Mimi sasa hivi nina huko kwenye mitandao kuna kampuni moja inaitwa BBA na kampuni nyingi zinauza makamera siku hizi. Nikiona kamera na download clip naiangalia, naanza kuwa na hisia za kumiliki makamera. Naanza kuwa na hisia. Kamera mbalimbali naanza kuwa na hisia. Kuna moja nimeona jana inauzwa milioni 2. Sony AC 10 na ngapi huko. Naanza kuzijua siku hizi, nazifuatilia. Kwa nini? Na kiu ya kuwa na media. Haiji tu kwa sababu nasema haleluya Bwana nipe media. Kuna gharama, sina pesa. Kuna moja nimekuta sasa, mbona bei Sony AC 10 na ngapi huko? Na inaweza kuchukua direct kama ile ambayo tunazungumza jamaa. Inachukua live stream na kurekodi.
Yaani bei rahisi nikuta milioni ngapi? Milioni 2. Nikasema dada, ningekuwa na hela hapa ningekimbia. Nimeenda nao ningekuwa ningekimbia. Kaenda kuchukua ile kamera, nikaiweka ndani, nikafanya surprise kimya kimya. Sababu vitu vizuri huwa havijirudii. Ambao ukikutana nao kama hiyo utakuta milioni 5, milioni ngapi? Sasa ukiipata unanunua na ile gimbo, hata gimbo si gimbo ya kisasa, sio 500,000 au milioni, unanunua kimya, unaweka ndani. Haviji kwa sababu Yesu ataleta, analeta kwa njia ya kuwajibika. Kwa nimeanza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema namba ngapi? Namba 5. Namba 6, omba neema ya kupandishwa viwango na ongezeko. Methali 10 aya 22. Wiki ijayo ni wiki ya maombi haya. Nimekupa maandiko ili tuyaishi wiki nzima. Ukiwa nyumbani omba. Namba 6, namba 7, omba ulinzi katika mali zako. Zaburi ya 121 aya 7. Zaburi ya 121 aya 7. Lakini andiko la kusimama nalo wiki nzima ni kitabu kile cha Mwanzo 24 aya ya 40. Omba utangulizi wa kiungu na malaika katika mambo yako. Kama kuna mahali unasubiri tenda, wiki hii tumia hiyo andiko Mwanzo 24:40, mwambie Bwana, kwenye ile kampuni, kwenye ile taasisi, kwenye ile shirika, kwenye ile eneo ambalo nimetuma barua yangu ya maombi ya kazi, na mtuma malaika wako akamguse kiongozi fulani, akaguse mtu fulani. Kama unawajua unawataja, simama naye wiki nzima, mwambie Mungu, natuma malaika yako kule kwenye ile tenda ya biashara, natuma malaika wako kule kwenye eneo la ninaloomba ajira, eneo ambalo naomba kufanya biashara, yani kwenye kile ambacho unakifanya. Wiki hii ni wiki ya kuomba malaika wa Bwana akutangulie kabla yako. Lazima utanguliwe na uwepo wa Bwana kwenye njia yako. Sio wiki ya kulala, sio wiki ya kusinzia, sio wiki ya kukaribisha chuki na maumivu. Ni wiki ya kuruhusu malango ya baraka zako yafunguke, mipango ya biashara yako itanguliwe na uwepo wa Bwana. Omba bila kukoma na utamuona Mungu. Sio wiki ya kusinzia mwanangu. Mimi naamini mwakani, mwaka unaokuja kabla hujaisha, tuna viti vipya hapa vya kisasa. Mwaka ujao kabla hujaisha tutakuwa na